Hapa pana taarifa inahusiana na U-Report. Kwa maana itawasilishwa taarifa, itachangiwa. Kwa maana tulipo hapa tuna jukumu hilo, kusikiliza na kuchangia. Kwa maana tupo hapa tuitimize wajibu huo. Lakini si tu kwamba tuko hapa tu, hata huko tunakotoka tuna uwakilishi wetu, tukatimize majukumu yetu kama vijana. Mimi nasaha yangu moja tu kwa leo kwa vijana, ili uwe wa kesho ama wa huko wa baadaye, usijitegemea mpaka uwe mkubwa, kuna miaka 40 ndo anza kujipambanua, hupati kitu. Watu wanakuona wakati huu ambapo upo kijana. Ukishindwa wakati huu, uko mbeleni utapata tabu sana. Kwa maana vijana tunatakiwa tujitambue. Kufika wakati kijana unafika miaka 18, 20 mpaka 25 hapo 30, huna hata ndoto moja, inakuwa ni mashaka makubwa. Tuna safari ndefu. Na kama tuna safari ndefu, jamii na serikali ama kwa taifa kwa jumla inatutegemea. Lakini tuna changamoto nyingine sana ya ajira. Lakini ukitizama ajira ni mtazamo, mentality, kwamba sote tusome tuajiriwe serikalini. Hata na mimi nimesoma, nimeajiriwa serikalini. Lakini wakati naajiriwa serikalini mimi nimetafutwa. Lakini sasa hivi mtu kuajiriwa serikalini hatafutwi. Sasa hii ni changamoto kwa vijana, kwa maana tuyatumie mazingira yetu kujiajiri. Kama huko Tumbatu bahari ipo, ikifika wakati wa kupata hiyo ajira kwenda baharini. Kama upo Donge ardhi ipo. Maana kukaa bure ni kutengeneza uhalifu. Sasa vijana tuna roli kubwa katika jamii yetu. Maendeleo yetu hivi, huu uchumi wa buluu tunaotegemea sasa hivi tutauvusha sisi vijana. Lakini haina maana kwamba tuliwaajiri wakubwa tuo serikalini tunaosimamia tusiwatizame vijana. Na sisi tuna role kwamba zikitokezea fursa ambazo vijana wanatakiwa wazipate, lazima tuhakikishe wanazipata. Mimi niwashukuru sana kwa kuhudhuria na natakia mafunzo mazuri, tutimize wajibu wetu. Asanteni sana.
Kwa ufupi, tukisema haki ni kitu chochote ambacho mtu anastahili kuwa nacho na hakuna mtu mwingine ambayo anaweza akakiondosha. Ushiriki na ushirikishwaji, jamani, kama nilivyozungumza pale mwanzo, ni haki ya msingi ya binadamu. Vijana, ushiriki na ushirikishwaji ni haki ya msingi. Kama mtakuwa hamshirikishwi, maana yake mnanyimwa haki yenu. Na tumezungumza kwamba katika tafsiri ya haki ni kwamba kitu ambacho mtu anacho na mtu mwingine hataki, yani asimnyime au aendelee kuwa nacho.
Hii program ya U-Report ilianzishwa rasmi hapa Tanzania 2017, yani Tanzania nzima. Lakini baadaye ikaja kuanzishwa rasmi 2018 hapa Zanzibar na ikazinduliwa rasmi na mheshimiwa, alikuwa mheshimiwa naibu waziri kipindi hicho, Mheshimiwa Lulu Msham, na ikapata baraka za kiserikali. Kwa hiyo hii U-Report inajulikana na serikali. Kwa hiyo kijana anapojiunga na program hii, kuna maswali atakuwa anaulizwa. Maswala hayo yamo katika maswala ya mbalimbali ambayo yanamhusu kijana yeye mwenyewe, maswala ya afya, ya uwezeshaji, ya usalama wake, mambo ya udhalilishaji. Sawa, eh? Maswala ambayo yeye kijana ataulizwa, alafu atakuwa lakini amefungwa haya maswala. Yamemrahisishia kijana aweze kujibu kama ni A, B au C, au kweli au uongo, kweli au si kweli, ile wanasema true false. Kwa hiyo amemrahisishia kujibu kama hivyo kijana. Lakini baada ya kijana kuwa anashiriki, anatoa maoni yake, yale maoni yanachukuliwa. Sawa, yakisha kuchukuliwa yale maoni yanatengenezewa program kutokana na wingi wa jinsi gani vijana wamejibu. Ndio ile tatizo linaonekana, na hizi program zimekaa kimkoa. Kwa hiyo kama labda washiriki wakiwa wametoka sana mkoa labda kaskazini wametoka wengi na swala hili ndio wamelichangia sana. Labda na jinsi gani jinsi walivyochangia inaonekana hili ni tatizo. Kwa hiyo hawa wawezeshaji wetu, na sio wawezeshaji wetu tu UNICEF, hata sisi serikali na taasisi zinazoshughulikia masuala ya vijana tunalichukua na tunatengeneza program. Ina maana hapo tumeanza kuwashirikisha kwa ngazi ya maoni yenu. Sisi tuko pamoja kwa ngazi ya maoni yenu. Kwa hiyo mtu unaweza ukasema mimi nimeshiriki, ndio kushiriki, wajibu wa kushiriki. Sababu watu wengine wanaweza kusema mimi nikisha kushiriki kujibu nitapata nini?
Lakini huwezi kujua pengine ule ndo mchango wako utaleta mabadiliko. Kama hajakugusa wewe atamgusa ndugu yako au atagusa ile jamii yako.
Kwa hiyo nimesema vijana wawe na utayari na wakubali kujitoa, maana vijana wengi hawakubali kujitoa. Wanaona vijana, mimi nikikaa barazani, serikali iko siku itakuja kunichukua nikawe askari wa vikosi. Mfano, natoa mfano. Lakini kumbe sivyo. Sivyo. Ukijitoa, Mheshimiwa Rais ameshatangaza kupitia ilani atajenga viwanda viwili nyuma ya hapa chuo cha amali. Hapo fungu refu. Kwa hiyo kijana, ukiwa umezama katika eneo moja tu, zile fursa nyingine utazikosa. Sasa niwaombe tu vijana wangu kwa miaka hii ya Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, vijana, endapo mtajitoa nje, kuna fursa nyingi sana zitakuja na hatutafika pahala nyinyi mkasema kwamba hatushirikishwi. Muhimu na nyinyi mwe na utayari wa kushiriki kama mlivyoshiriki kwenye mkutano huu leo.
Natoa maelezo kidogo kweli. Kidogo tu. Kweli vijana tunaambiwa tushiriki, tunashirikishwa katika sehemu mbalimbali. Lakini nakuja katika meza kuu. Mnapotuambia vijana muwe na utekelezaji, kwa sababu vijana tayari tushajitolea, lakini tunarudi moyo kwa sababu mnapotuambia vijana zikitokea fursa za ajira zitawafikia ndani ya mabaraza, kwa nini haziwafikii vijana ndani ya mabaraza? Wanachukuliwa vijana wapo maskani, kisha baadaye anaambia wewe ulikuwa ndani ya baraza umepata nini? Anakuuliza sasa, wewe ulikuwa ndani ya baraza unaenda kupoteza muda tu, hem niangalie mimi mwenzio umepata nini? Sasa nawaombeni hapa, mkitoa hizo fursa japo za kufagia barabarani ziwafikie vijana ndani ya mabaraza.
Katika taifa hili kuna mambo mengi yanayokuja na ni fursa kwa vijana, lakini tukiangalia fursa hizi haziwatambui wale vijana ambao walikuwa wako mstari wa mbele katika kushiriki. Ushiriki wa vijana mimi sijawahi kuutilia shaka, lakini tuna tatizo, ushiriki wa vijana utaendelea kushuka kama hatutawashirikisha katika masuala ambayo yana manufaa na wao. Hili ni jambo ambalo lipo wazi wazi. Kama hatutawashirikisha sasa katika masuala ambayo na wao watanufaika nayo, bila ya shaka ushiriki wa vijana utaendelea kuporomoka kutoka hapa ulipo kuelekea chini.
Kwa siku ya leo nimepata mafunzo, lakini pia kujifunza ushiriki na ushirikishwaji katika maendeleo ya vijana chini ya programu ya U-Report. Kwa siku ya leo nimejifunza vitu vingi, lakini swala la ushiriki na ushirikishaji kwa vijana katika maendeleo ya vijana ni swala la msingi sana, na ndio swala ambalo kila siku vijana wanalipigia kelele ili kuweza kushirikishwa na kupata nafasi za kuamua mambo mbali ambayo yanawahusu vijana. Na katika mafunzo ya leo nimepata kujifunza vitu vingi, ikiwemo ule utayari wa sisi wenyewe vijana, vipi tunaweza tukajijengea uwezo wa kuwa tayari kushiriki katika kutoa maamuzi katika nyanja mbalimbali za serikali. Lakini pia ambacho nimejifunza pia chingine cha msingi sana ni ule uwajibikaji. Vipi tunaweza kufanya uwajibikaji na wajibu wetu sisi vijana kwa serikali, sio sisi tusubirie kutoka serikali, lakini na sisi vijana tuna nafasi ya kuwajibika kwa kile ambacho tunacholetewa kutoka katika serikali. Ambacho nataka niwashauri idara ya maendeleo ya vijana ni kuzidi kutuona sana vijana. Bado vijana tuna kiu ya maendeleo, tuna azma kubwa na tuna malengo mengi sana. Tunaomba sana idara ya vijana isituchoke vijana, iendelee kutulea, iendelee kutufunza mambo mbalimbali ili kufikia yale malengo ambayo tunakusudia kama vijana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.